Waziri wa Madini Angellah Kairuki amewatahadharisha wale wote wanaoendelea na vitendo vya utoroshaji wa madini, akiapa kuwa kiama chao kimekaribia, huku akitoa mwito kwa wote kwenye sekta ya madini kuhakikisha wanakuwa walinzi wa rasilimali za taifa. Licha ya kutokuwa tayari kubainisha mikakati mipya iliyowekwa katika kuimarisha ulinzi na kudhibiti utoroshaji wa madini, waziri huyo akiwa kwenye migodi ya Tanzanite Mirerani huko Simanjiro amewatahadharisha wachimbaji na wauzaji wa madini kuwa sasa serikali ipo macho kupita wakati mwingine wowote ule. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anatuhabarisha zaidi.
Ziara ya Waziri Kairuki kwenye migodi ya Tanzanite Mirerani inakuja zikiwa zimepita siku kadhaa tangu Tume ya Madini inayoongozwa na mwenyekiti wake Profesa Idris Kikula kuzuru eneo hilo na kueleza kubaini utoroshaji mkubwa wa madini licha ya kujengwa kwa ukuta unaozunguka migodi hiyo.
Kwanza kabisa nipende kusema kwamba tutaendelea kuimarisha ulinzi hapa, na nipende kusema tu kwamba kwa wale ambao watataka kuendelea na vitendo vya utoroshaji, kiama chao kitaendelea kuwepo. Kwa nipende tu kutoa angalizo kwa wachimbaji, nipende kutoa angalizo kwa mabrokers, madealers na wengine wote wasijihusishe kabisa na vitendo vya utoroshaji. Lakini pili, niendelee tu kutoa rai kwamba masuala haya kila mmoja atakuwa kwa mlinzi wa mwenzake. Watakapoona kuna vitendo vyovyote vya utoroshaji, vitendo vya ukwepaji kodi na vitendo vingine ambavyo si sahihi, basi waweze kutoa taarifa kwa vyombo vya dola, lakini pia kwa wizara.
Imeshuhudiwa ulinzi wa askari wa Jeshi la Wananchi JWTZ wakiwa wameshika doria kwenye maeneo yanayozunguka migodi ya Tanzanite Mirerani.
Kuna mbinu zozote mtakazozitumia pengine katika kuweka ulinzi huko katika malango?
Masuala haya ni ya kiusalama, siwezi kuambia tutatumia mbinu gani katika ulinzi.
Kamishna wa madini nchini Mhandisi David Mlambwa akiwa kwenye ziara hiyo amebainisha kuwa hivi sasa wizara iko kwenye mchakato wa kubaini maeneo mapya ya migodi ili ianze kulipiwa kodi.
Bunge la bajeti lililopita, msisitizo ulikuwa kutambua kila aina ya madini, mchango wa kila aina ya madini uonekane.
Nasi pia tunashirikiana na serikali, tunaona sio jambo baya, ila pia kama kuna matatizo madogo madogo huwa tunakabiliana nayo. Ya mfano sasa hivi uingiaji wa magari umezuiwa kabisa, inabidi tuache gari moja huku ndani, uje na lingine ufike getini ndio uingie.
Waziri Angellah Kairuki akiwa Mirerani wilayani Simanjiro amezuru pia kijiji cha Komoro inapopatikana migodi ya madini ya Green Garnet inayoelezwa kuwa na thamani kubwa, lakini eneo hilo likiwa bado halijawekewa ulinzi na usimamizi madhubuti, hasa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Ramadhan Mvungi, Azam News, Simanjiro.